Katika kata ya Goweko, mradi ambao tunaotekeleza sasa hivi ambao tumekiwekea kipaumbele na ilikuwa ahadi ya mwaka 2020 na madhumuni kuanzisha zahanati hii ni pamoja ni ukosefu wa huduma ya afya katika kata nzima ya Goweko. Na katika kata ya Goweko na Nsololo ilikuwa wakati ule ilikuwa kata moja, lakini baada ya kutenganishwa kuwa kata mbili, sasa zahanati ya Goweko ilihamia katika kata ya Nsololo. Kwa hiyo kijiji cha Goweko kilikosa zahanati, na katika kampeni zangu niliahidi tutahakikisha zahanati inapatikana. Lengo na madhumuni mpaka kufikia mwezi wa kwanza wa pili, sasa wananchi wa kijiji cha Goweko waweze kupata huduma katika eneo hili ambalo liko tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo mimi niwashukuru wananchi wa kijiji cha Goweko na wananchi wa kata ya Goweko kwa ushirikiano wao. Maana mimi hapa nimeleta gari zaidi ya tripu kadhaa zimebebwa hapa, lakini vile vile nimeleta simenti, vile vile nikaleta nondo kama alivyokuwa ametangulia kusema mheshimiwa diwani. Kwa hiyo ni mradi ambao unatekelezwa kwa nguvu za wananchi, lakini na halmashauri, lakini tekeleza, yani mradi huu mpaka ulipofikia hapa ni nguvu za wananchi, halmashauri wametusaidia milioni 5 na mbunge ambaye alileta simenti mifuko takribani 50, lakini vile vile tumeleta tripu za kutosha za mawe na mchanga. Ndio maana tumefikia hatua hii. Tripu ngapi? Zaidi ya 20 za mawe na mchanga ambazo tunaungana na wananchi.
Yetu ya Goweko Mlimani. Kwanza awali ya yote, Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana kwa mchango uliotuchangia, lakini pia halmashauri kama tulivyokueleza hatua ya awali tulikuwa tumekamilisha msingi, lakini ili tuweze kuendelea ilionekana tunahitajika tupate nondo 102. Simenti tumepata kupitia ile fedha ya halmashauri, lakini zile nondo tumepata kwenye ile ahadi yako ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwenye hili tunakushukuru sana. Lakini kwa upande wa wananchi tulikubaliana kila kaya itabeba mawe 15, ambapo tofali hizi hapa zipo. Tunaamini leo tunamaliza zoezi la kumwaga hii zege. Baada ya hapo kesho tunaanza kuseti kuanza kuinua ukuta. Kwa hiyo tunaendelea kuinua ukuta. Tunachohitaji sasa hivi hapa ni kupata mainjinia. Waje mainjinia watusetie sehemu ya kuchimba mashimo ya choo na ya kuweka lile shimo la kutupia makondo ya kina mama. Ili ule udongo tutakuwa tunachimba kule tuulete humu kujaza kwenye hivi vyumba ile nyumba kubwa. Kwa hiyo ninapokuja asubuhi wamekuja wamebeba kokoto, wamesogeza maji na wanaendelea kusogeza tofali ili kazi iendelee. Tunaamini ndani ya wiki 2 hapo mheshimiwa ukija utakuta jengo liko sawa wa lenta. Goweko. Ila zahanati yenyewe ni Goweko Mlimani, ambao tunatarajia kwenye bajeti ambayo mheshimiwa mbunge amepitisha imetengewa shilingi milioni 50 ya mwaka huu. Kwa hiyo kabla ile fedha ijaje tunataka liwe boma leo limeshakamilika ili milioni 50 itakapokuja tuweze.
Tuna mapungufu ya maji. Tunamwomba Mheshimiwa Rais pindi maji yatakapokuwa yamefika hapa ya Ziwa Victoria, basi huu mradi pia upate maji ya kutosha, kwa sababu hospitali kuna operation, kuna vitu vingi, kwa hiyo maji pia yanahitajika kwenye maeneo haya.
Namshukuru sana mbunge wangu Venance kwa kutupigania mpaka tumepata zahanati hii. Nashukuru yeye ndio atatufikishia ujumbe kwa Mama Samia kwa kazi tunayofanya. Nawashukuru na wanakijiji wote wanaojitolea matoleo, nashukuru sana.